Nimepata tena kibali leo siku ya pili kuendelea na kile ambacho tulianza
Siku ya jana, tukiwa na siku ya kwanza jana, siku ya semina yetu, lakini tunazo siku kadhaa ambazo tunaendelea nazo kama nilivyosema jana kwenye semina yetu. Tunajifunza ama tunapata ujumbe kutoka kwa Mungu kwa somo linaloitwa kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Na tunashukuru kwamba Mungu ameendelea kutusaidia na mwimbaji wetu pia ameimba wimbo ule ule wa kumjua Mungu na kadhalika. Jana nilisema pointi kadhaa na nikasema mambo mengi kwa sababu ya muda. Nisingetamani kurudi huko ambako nilisema jana. Wala ambao sasa mlikosa, ni shauri tu kwamba kama unaweza, nilizungumza mambo kama matano yenye nguvu jana. Kama unaweza kufuatilia na yasikupite, unaweza kaenda kwenye kurasa zetu za YouTube. Kuna mahubiri yako yote, nadhani wameyaweka yote, ama ukatembelea Facebook pale. Nimeona pia kule Facebook wameandika pointi zote za msingi, wameziandika kwa maandishi, kwa hiyo unaweza ukasoma, lakini pia unaweza ukachukua notes kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Nikawa nimebakiza pointi tu moja ambayo niseme wewe uliokuwepo jana utaiunganisha, ambayo sikuisema jana, alafu tuende kwenye cha pili ambacho leo tunataka tujifunze. Pointi ambayo niliacha jana inasema kiwango chako cha kumjua Mungu kitakuondolea mashaka na wasiwasi. Kile kiwango ambacho unamwelewa Mungu kitaamua uishi namna gani. Tunaposema wasiwasi na mashaka ni vitu ambavyo viko ndani ya maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu yoyote aliyeumbwa katika mwili hawezi kuepuka haya mambo, wasiwasi na mashaka. Jambo lolote ambalo linahitaji maamuzi ndani yake huwa linakumbana na vitu kama hivi. Mtu unaweza ukaambiwa Mungu anabariki, si ndio? Hebu ngoja niweke vizuri na nasikia hiki kitu kinakuja kwenye ufahamu. Nitoe tena mfano kabisa wa kibibilia ambao utaelewa kwa nini hiki kipengele nimeamua nikisema, afu tuende kwenye somo la leo. Kwenye wale wanafunzi 12 wa Yesu, alikuwepo mwanafunzi ambaye alipendwa sana na Yesu. Huyu mwanafunzi aliitwa Petro. Amekaa na Yesu miaka 3.5. Wanahudumu pamoja, wanakula pamoja na ikiwezekana kulala pamoja. Sasa wakati anaendelea kuwa na Yesu, wameenda, wameenda, ikafika mahali huyu jamaa akawa na wasiwasi. Mbona huyu jamaa kila siku tunaamka naye, tunaenda naye, na anakaribia kuondoka na hatujui anatuachaje? Kwa hiyo siku moja wakiwa njiani akaamua kumuuliza Yesu, hivi wewe Bwana mkubwa, tumeamua kuacha vyote na tukakufuata wewe, baada ya hii safari nini tutapata? Unaelewa hilo swali? Maana yake anamwambia sasa tuna hofu unaweza ukatuacha vibaya. Sasa tuna hofu unaweza ukatuacha watu wasio na thamani. Sasa tuna hofu unaweza ukatuacha watu tulio na matatizo zaidi. Kwa hiyo ukimjua Mungu na ukamwelewa huyo Mungu, inaondoa ile hali ya wasiwasi na mashaka kwenye jambo lolote ambalo linamtaja ama kumhusisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana yake kumjua Mungu kunakupa asilimia kubwa zenye uhakika wa kila jambo linalomhusisha Mungu. Kama unamtumikia Mungu, kama unamjua, utamtumikia Mungu kwenye uhakika wa 100%. Yaani utaenda kwenye huduma ukiwa unafanya kitu ambacho una uhakika nacho kwa viwango ambavyo ni 100%. Kama unafanya biashara inayomtegemea Mungu Na inayomhitaji Mungu, hiyo biashara utaipeleka sokoni ukiona uhakika imebeba baraka za kimungu. Wasiwasi na mashaka kwenye biashara vitaondoka ndani yako. Hata kama kuna watu watakuwa wanafanya biashara ya design yako, wana wasiwasi ya kwamba hawawezi kufanikiwa, wewe hautakuwa sehemu ya hao watu wenye mashaka. Bwana asifiwe sana. Hata kama kuna watu hawaamini katika kubarikiwa na Mungu kwenye biashara ndogo ndogo, kwa sababu wewe unamjua Mungu, huo wasiwasi na hiyo hofu ya kuendelea kutokubarikiwa kwako itaondoka, kwa sababu unaamini katika Mungu kuna kuzidishwa, katika Mungu kuna kukua, katika Mungu kuna kuongezeka, katika Mungu kuna upaji. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sikiliza, niseme na hiki. Biblia inasema ukisoma kile kitabu cha nadhani ni Wafalme, wakati Eliya Mtishbi anaenda kwa yule mama wa Sarepta, alipofika kwa yule mama wa Sarepta, Eliya ndani yake, kwa sababu alikuwa anamjua Mungu, ni Mungu wa mazidisho, ni Mungu ambaye akiahidi jambo anafanya. Eliya hakuwa na wasiwasi. Sikiliza hiyo story ilivyokuwa. Anamfikia mama wa Sarepta, anamwambia naomba uniandalie chakula nile na baadaye ujifanyie wewe na mtoto wako mle. Yule mama, sikiliza anachorespondi, kwa sababu hakuwahi kumjua Mungu wa Eliya, na kwa sababu hakuwahi kumwamini hata siku moja, na hakuwahi kuona muujiza wake, akamwambia tafadhali unisamee, maana ndani ya nyumba yangu nimebakiza konzi moja tu kidogo ya unga na mafuta kidogo, nataka nijipikie tule na mwanangu tusubiri kifo. Unaona hiyo hofu? Anajua kwa namna huyu nabii, ni kweli amesikia nabii ametangaza mvua isinyeshe miaka mitatu, na yamkini walikuwa wako kwenye kipindi ambacho sasa wameteseka sana, kamebaki labda miezi 6 ili mvua inyeshe. Sasa anajua hii miezi 6 siwezi kutoboa, amebakiza hicho kidogo. Kwa hiyo anajua kabisa ni kweli mvua hainyeshi, lakini sasa kule kuachilia kile kidogo alichonacho na kumpa huyo aliyetangaza ikawa ngumu. Akamwambia sikupi kwa sababu nikikupa tunaenda kufa. Sikupi kwa sababu nikikupatia sisi hatuna majibu pengine. Sasa sikiliza kinachotokea. Eliya Mtishbi anamwambia wewe sikia ninachokisema, anza kunipa kwanza, alafu uone kama hayo unayotaka kutokea kama yatatokea. Manake Eliya anamwambia usiogope, usiwe na wasiwasi na maneno unayozungumza. Ni mara ngapi umekuwa na mashaka na kile Mungu anakizungumza? Ni mara ngapi umekuwa na wasiwasi na namna Mungu anavyokutaja? Kwa sababu kila mtu aliyeko hapa na anayenisikia popote, Mungu ana ujumbe na wewe, Mungu ana jina lako, Mungu ana cheo chako, Mungu ana baraka zako, Mungu ana neema yako. Yaani hukuzaliwa ili uwe hivyo, hukuzaliwa uonekane kama ambavyo unaonekana wakati umezaliwa. Yeremia anasema kabla haujazaliwa nalikujua, na kabla hujatoka nililijua kusudi nililokuleta duniani ili uweze kwenda kutenda. Maana kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanadamu mwenzake au aliyezaliwa na mwanamke, Biblia inasema kabla hujaja duniani Mungu alikujua na akalibeba kusudi lake akaliungamanisha na wewe. Kama Mungu alibeba kusudi la kwamba wewe Pastor Shadrack utakuwa mchungaji, hata kama utagoma, lile kusudi litakuja nyuma linasema wewe ni wa kwangu, wewe ni wa kwangu, lazima unitumikie, lazima uniishi. Kama kusudi la wewe kubarikiwa Mungu alilikusudia, hata kama utagoma utasema mimi nabaki kwenye umasikini, kusudi litakuja litakung'ang'ania, linasema ni lazima nikubariki. Haleluya. Kwa hiyo wale wanaomjua Mungu, maana yake hawaanzi tena kuishi kwenye yale mashaka na ule wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Hajiulizi nitabarikiwa lini. Anachoamini moyoni mwake, saa ya kubarikiwa ikifika sitahitaji kutumia nguvu. Hajiulizi nitapata mtoto lini. Hapotezi Amani kwa sababu mtoto amechelewa kuzaliwa. Alicho na uhakika nacho, anajua majira yakifika nitanyonyesha. Bwana asifiwe sana. Watu wasiomjua Mungu wanaishi kama yule mama wa Sarepta, mashaka na wasiwasi. Haleluya, haleluya. Hilo ni jambo la muhimu sana. Wakati mwingine Mungu anakwambia nipe ulichonacho, halafu mnabaki mnabishana na Mungu. Hebu can you imagine? Jana nilisema jambo la muhimu na ujue, kama unataka kumjua Mungu lazima umjue Mungu kama nani? Kama baba. Baba wa nani? Wamesahau. Baba wa nani? Wa kwako, lakini una connect na Isaka na nani? Yakobo na Ibrahimu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nilichotaka kusema hapo ni kwamba Ibrahimu wakati anaambiwa nenda mahali mtoe Isaka, nenda na Isaka kanipe. Unajua jana wakati natafakari nikaelewa kwa nini Ibrahimu hakumwambia mke wake. Nilipata jana huo ufunuo. Nilikuwa najiuliza yamkini tu alimficha, kumbe alikuwa na sababu ya nyuma. Sikiliza hiyo sababu nikwambie. Wakati natafakari, pamoja kwamba nimekuhubiria jana nilivyoenda nilikuwa natafakari, Mungu akanipa hiyo reason. Wakati malaika wamekwenda kwenye nyumba ya Ibrahimu wanatangaza kuzaliwa kwa Isaka, si ndio? Sara alisema kwenye uzee huu na umri huu mimi ni wakubeba nini? Mimba na mtoto nizae. Kwa pale Ibrahimu aliweka dot kwamba huyu mwanamke kwenye mambo ya imani yako 50%. Kama neno la malaika amecheka kule chumbani, hakuliamini 100%. Je, neno langu atalisadiki vipi? Kwa Ibrahimu akasema hapa tunamwambia tunakwenda kumwabudu Mungu pale mlimani, ili tena asifanye kama alichokifanya wakati malaika wamefanya nini? Wamepita. Kwa wakati anakwenda, anapomalizia afu tuende kwenye awamu ya pili, anajua kabisa naenda kutoa Isaka. Sikiliza sasa mazungumzo kati yake na mtoto. Mtoto alifika mahali akacheza machale. Manake machale yale yalimpa hofu na wasiwasi. Kabebeshwa kuni lakini hakuna mwanakondoo. Wamefika kwenye ule mlima wanaotakiwa kumpata mwanakondoo, baba anamwambia lala. Mtoto akasema, mbona ngoma sielewi? Anambia, baba vipi? Mwanakondoo kwani yuko wapi? Si unanielewa vizuri. Mtoto kashikwa wasiwasi, lakini baba hana wasiwasi na mashaka, anamwambia Mungu atajitwalia. Ukimjua Mungu na ukamwelewa, Mungu anaua mbegu ya mashaka. Mungu anaondoa mbegu ya wasiwasi ndani ya moyo wako. Jambo lolote utalifanya ukiwa na kiwango cha 100%, kama ni kumtolea Mungu, hautajiuliza kama ninapoteza. Utasema nampa Mungu kwa sababu yeye ni Mungu wangu. Kama unamtumikia Mungu, utamtumikia Mungu bila kusubiri mwingine aseme tumika, kwa sababu anasema namjua ninayemtumikia. Kuna watu ili watumike wanahitaji wasemewe. Mpendwa, nakuona una sauti kazuri, nyanyuka hapo basi ufanye hii huduma. Msipomwambia hivyo hawezi kuingia kwenye utumishi. Mpendwa, naona kama una neema ya kuomba, hebu tusaidie basi kutuongoza kwenye maombi siku kadha wa kadha. Mmejua eh? Sawa, kesho tunaanza. Wasipomwambia maanake yeye anabaki. Huyo mtu hamjui Mungu, haelewi anachokifanya. Anayemjua Mungu siku zote anayangojea mapenzi ya Mungu na kuyatimiza. Anaamini yeye aliye naye ni mkuu kuliko kitu chochote hapa duniani. Kwa hiyo Kumjua Mungu kunakupa au kukuondolea wasiwasi na mashaka kwenye jambo lolote. Sasa basi tu huko kwa jana tumefungia hapo. Leo Bwana asifiwe sana. Aha. Nataka ni twende kipengele hii ni B sasa. Somo ni lile lile, kumjua Mungu. Leo nataka nifundishe ama nihubiri. Nishawahi kukwambia najitahidi kujifunza neema ya kufundisha. Sasa ndio hivyo. Leo nataka nifundishe B yake sasa. Matokeo ya kumjua Mungu. Mtu anayemjua Mungu anakutana na matokeo gani? Huwa kuna matokeo aina mbili. Hayo ninayozungumza leo kwanza ni yale matokeo halisi, yani tutumie chanya ambayo yanatokea huyo mtu anayemjua Mungu. Lakini pia kuna hasara. Sasa leo hasara sitazisema. Huko mbele ya safari utakuja kukutana nazo. Leo nataka nizungumze matokeo chanya au halisi. Andika vitabu hivi. Nimesema sitakuwa nahubiri kipengele kimoja afu naruka. Mimi sinaga hiyo neema. Vitabu. Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kitabu cha Petro wa kwanza au kitabu cha kwanza cha Petro sura 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Zaburi 36:10. Zaburi 36:10. Hayo ni maandiko nakutajia uyaandike, alafu kutokea hapo tutakwenda kusoma zile point. Hosea 6:6. Hosea 6:6. Na vitabu vingi leo. Nataka vyote nivitaje, alafu tutasoma tu viwili kati ya hivyo. Andika tena Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 14. Kitabu cha pili cha Wakorinto sura pili mstari wa 14. Alafu Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 na 20. Hii ndio tutaisoma. Kwa wale ambao wananisaidia kusoma wataweka utayari hapo, alafu tutasoma na ile Zaburi 36:10. Alafu kitabu cha mwisho ni Esther sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka 14. Point unazotakiwa kuziandika sasa. Moja, tunazungumza matokeo ya kumjua Mungu. Point namba 1. Ukisha mjua Mungu unakuwa uzao wa kiungu na mtu anayejulikana na Mungu. Ukisha mjua Mungu unakuwa uzao wa kiungu na mtu anayejulikana na Mungu. Hiyo ni namba 1. Kisha mjua Mungu, matokeo yake sasa unakuwa uzao wa kiungu na mtu anayejulikana na Mungu. Tayari? 2. Unapata haki zote za kifalme maana baba yako wa mbinguni ni mfalme. Unapata haki zote za kifalme maana baba yako wa mbinguni ni mfalme. Unapata haki zote za kifalme maana baba yako wa mbinguni ni mfalme. 3. Unakuwa mtu wa milki ya Mungu duniani. Unakuwa mtu wa milki ya Mungu duniani. Ukishamjua huyo Mungu, matokeo hayo yanayotokea ni hayo. Mungu anakumiliki. Unakuwa mtu wa milki ya Mungu duniani. 4. Unapata nafasi ya kumwakilisha Mungu kama baba yako hapa duniani. Unakuwa, ile Wakorinto 5:20 nasema wewe unakuwa balozi au mjumbe, mwakilishi wa Mungu duniani. Korinto ile 5:20, kitabu cha Korinto ile wa pili 5:20 nazungumza kitu kama hicho. Nadhani hilo umeandika. 5.
Unapata neema ya kuzitangaza fadhili zake Mungu hapa duniani. Unapata neema ya kuzitangaza fadhili zake Mungu hapa duniani. Ni jambo la tano. Mwisho, wewe ni wa thamani na dunia ikujue hivyo, na usamani wako unatokana na kumjua Mungu. Wewe ni wa thamani na dunia ikujue hivyo, na usamani wako unatokana na wewe kumjua Mungu. Tunaenda kusoma sasa. Tunaenda kusoma sasa. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 17 na 20. Biblia inasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Unaona jinsi anavyoelezesha pale chini. Ukishamjua kule, aanza kutaja hayo mambo ya utajiri na nini. Alafu anasema na ubora wa ukuu. Unaiona hiyo? Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani, kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Zaburi. Nitamani kuna mtu afike Zaburi hapo tusome chap afu twende. Zaburi kitabu 36:10. Ndio. Bwana asifiwe sana. Mengine sasa tutakuwa tunayataja huko wakati tunaendelea kufundisha. Bwana asifiwe sana. Leo kwa dakika ambazo zimesalia, nataka tuone matokeo ya kumjua Mungu. Jana tulikuwa tunaona namna ya kumjua Mungu, si ndio? Sasa leo tuone matokeo. Nisikilize vizuri. Nimekutajia pointi 5, kwa hata haya mengine ukiwa unachukua kidogo kidogo unaandika ni nzuri, lakini ni vizuri kunisikiliza. Nianze na kile kitabu ambacho hatujakisoma. Ukienda kwenye kile kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 14, utaona kitu kimoja ambacho ndio key point yetu. Anatajwa mtu anaitwa Mordekai na Esther kwenye vile vitabu au kwenye zile sura. Sasa sikiliza kilichotokea. Napenda sana, kuna paragrafu moja naipenda sana. Hamani alipambana na Mordekai kuhakikisha anamfuta kwenye utawala wa Ahasuero, na yeye akiwa kama mkuu, au tuseme alikuwa ndo jemedari mkuu anayeaminiwa na mfalme. Ugomvi wao ulikuwa ni wa kimadaraka. Hamani aliwachukia automatically Wayahudi, kwa maana Waisraeli, kwa sababu alikuwa anaona kama wanachukua nafasi mbele ya mfalme ya kupendelewa na yeye hakutaka iwe hivyo. Kwanza walikuwa ni wageni, lakini pili hawakustahili haki za taifa lao. Kwa Haman akatengeneza kitu kinaitwa uadui wake na Mordekai. Sasa sikiliza. Biblia inasema Mordekai akajua na yeye kwamba Haman amepanga mpango mbaya juu ya Wayahudi wote. Akianziwa yeye, yani mtu aliyekuwa target namba 1 ni Mordekai. Akijua Mordekai akiondoka hawa wamefutika. Kwa Haman akatengeneza mikakati ya kuua na kufuta kabisa kile kizazi. Mordekai aliposikia alienda kwa Esther akamwambia, wewe umepata nafasi ya kuwa mbele ya mfalme, tunaomba tusaidie, tunusuru na hiki kifo. Story kaende kaenda, mwisho wa siku Esther akamwambia cha kufanya. Sasa sikiliza, baada ya mambo yote, Biblia inasema siku moja mfalme alipoteza usingizi. Ndio hapo sasa anapotaka kuanzia.
Alipoteza usingizi, akaamua kusoma nyaraka zote za ikulu. Alipoamua kusoma zile nyaraka, Biblia inasema akaangukia kwenye nyaraka ambayo Mordekai alitenda wema juu ya mfalme. Alimnusuru na mauti iliyokuwa imekusudiwa ama kupinduliwa na watu wengine. Zile njama akazizima na ikaandikwa afu ikasahaulika kufanya chochote. Moyo wa mfalme, Biblia inasema, ukatamani kutenda jambo jema. Sasa ulipotamani kutenda jambo jema, akamuita Haman, akamwambia anajisikia kutenda jambo jema kwa mtu ninayempenda. Hebu niambie ni vitu gani anatakiwa kutendewa? Biblia inasema Mordekai akasema, si ni mimi naye pendo la mfalme, ngoja nitaje mambo makubwa makubwa. Akamwambia mvike pete yako ya kifalme, mpe mavazi mazuri, mpandishe gari, umtangaze mjini, huyu ndio anayefurahiwa na mfalme na mambo kadha wa kadha, yaani wote wamjue, apitishwe na farasi na nini nini. Akasema okay. Sasa akamwambia hayo yote uliyoyasema naomba ukamfanyie Mordekai, lisipungue hata neno. Sikiliza kilichotokea baada ya maneno. Biblia inasema Hamani hakulizika, akaenda kwa rafiki zake ambao walikuwa washauri wake. Alipofika akawaambia, nimeenda ikulu, lakini alichoniambia mfalme sijalizika nacho, nawezaje kutoka kwenye hili? Wale watu wakamuuliza tu jambo moja, hivi huyo Mordekai ni nani? Bwana asifiwe sana. Huyo Mordekai ni nani? Na ndicho ambacho nataka nizungumze na wewe jioni ya leo. Watu wanaposikia jina lako wanaambiwa wewe ni nani. Watu wanaposikia huduma yako wanaisikia kama ya mtu anayeitwa nani. Watu wanapoona upendo wako wanauona huo upendo ni wa mtu anayeitwa nani. Anajulikana vipi duniani na anajulikana vipi mbinguni? Watu wanapomtazama wanaona nini ndani ya huduma yake? Wanaona nini ndani ya hiyo sadaka? Wanaona nini ndani ya ibada zake? Wanaona nini ndani ya namna anavyosema nampenda Mungu? Watu wanapokutazama wanaona nini? Wanaona kumjua Mungu, wanaona kumtumikia Mungu kunako endana na kujua mapenzi yake, ama wanaona sifa zilizo kinyume na hicho? Unafanya huduma ili sisi tujue wewe unamtumikia Mungu. Unatoa fedha ili watu wajue wewe ni mtoaji. Unakuja kuomba ili watu wajue na hizo jitihada za kuomba. Watu wakuzungumze kama nani? Wakamuuliza huyo Mordekai ni nani? Na huyo anajulikana kama nani? Hamani akawaambia yule jamani Myahudi. Haleluya. Na kwa sababu sifa ya Wayahudi ni watu waliokuwa wanamjua Mungu wao, ni watu waliokuwa wanamjua Yesu wao. Kwa sababu Yesu alikuwa ni Myahudi pia, walikuwa wanamjua baba yao, walikuwa wanamjua kuhani mkuu ni nani. Kwa sababu hiyo Wayahudi walikuwa wako tayari kuikana imani mbele ya mtu yoyote, walikuwa wako tayari, walikuwa wako tayari kuachana na maelekezo yako mbele ya mtu yoyote, walikuwa wako tayari kutoa uhai ili washinde kwa ajili ya kuhani wao mkuu. Kwa hiyo huyu mtu akamwambia Haman, akamwambia kwa sababu ni Myahudi mbele yake na utaanguka. Haleluya. Mtu anayemjua Mungu wakisema kwa sababu huyu ni mlokole na kwa sababu analijua jina la Yesu, mapepo lazima yaanguke, kwa sababu ndani yake yuko anayemjua. Matumaini yake ameyaweka kwa Yesu, matumaini yake ameyaweka kwa Mungu anayemjua. Hata kama ungemwendea kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu ni mlokole anayemjua Mungu, hakika waganga wako watakimbia na yeye atakuwa salama kwa jina la Yesu aliye hai. Anayemjua Mungu anajulikana na jina analoliamini. Anayemjua Mungu anajulikana na nguvu anazotembea nazo. Anayemjua Mungu anajulikana na neema inayomwatamia.
Wale wanaoatamiwa na hii neema ya kumjua Mungu, hata kama upande wa giza ungeunguruma zaidi ya simba, bado wasingetishika. Wangesema tunaye simba wa Yuda aliye pamoja nasi. Leo hatutawaogopa simba wengine, tutakwenda naye porini, tutakwenda naye mashambani, tutakwenda naye kila mahali, maana tunamjua yeye ni simba wa Yuda. Na sisi tuitwe watoto wa simba wa Yuda, na sisi tuitwe watu wa miliki ya Bwana. Haleluya! Haya ndio matokeo ambayo huyu Myahudi anaitwa Mordekai alijulikana nayo. Wakamwambia, ewe Hamani, umeanzisha vita na Myahudi, hautoki salama. Natamani baada ya semina hii watu wakikuona waseme umeanzisha vita na mtu wa Mungu, hautatoka salama. Maana naye aliye mkuu kuliko vyote, yeye anajulikana na mbingu, yeye anajulikana na Jehova, amesajiliwa na ufalme. Oh, come on, come on. Nataka watu waelewe baada ya semina hii kwamba wanajulikana kama wana wa nani? Haleluya. Haleluya. Mordekai aliposikia maneno kama yale alizani wale watu wanabahatisha. Ngoja nikwambie, kuna nyakati unawaambia watu vitu kwa sababu hawakujui na hawamjui Mungu wako, wanadhani unajiongelesha. Tunaomjua Mungu huwa hatujiongeleshi, tunaongeaga vya mbinguni, tunataja vya kule kule juu, na tukishashusha mafaili hakuna anayerudishaga tena kule. Ngoja nikwambie, mafaili yakishushwa kutokea kwa Baba yakanitangaza na kusema huyu ndiye niliyemlizia abarikiwe. Hata kama ungechinja wanyama 1000, baraka zitapita katikati ya wanyama, baraka zitapita katikati ya hizo madhabahu, baraka zitapenya katikati ya hilo jina. Hata ungetamani kutumeza, ili mradi tunamjua Bwana hatumezeki. Ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja alimezwa katika bahari. Alikuwa anaenda Ninawi. Yule samaki alipomeza alijua nimepata chakula, alijua nimepata kitoweo, lakini baada ya kummeza yule anayemjua akamwambia huyu hamezeki. Hawajaelewa bado. Aya, shetani akijaribu kuachama afungue kinywa akumeze, ni kweli utaingia kwenye mdomo wake, lakini ukishaingia mamlaka inayokumiliki itakuja iseme huyu hamezeki, mtunze kwa muda tu, kaa naye kwa siku 3 tu, shughulika naye kwa hizi siku 2, baada ya hapa mpeleke kwenye hatima yake. Come on. Oh yeah. Nisikilize vizuri. Kuna wakati mwingine shetani anaweza akasema ni kweli nimemmeza Mama Sentozi, nimemkamatia si kanini kake. Ngoja nikwambie, ni just matter of time, ni wakati tu, ni muda tu. Huyo huyo aliyekumeza katika kumjua Mungu tumwambia sasa safari yangu ni uzima, ni kupona. Haya, kanitapikie kwenye huo uponyaji, kanitapikie kwenye hiyo baraka, kanitapikie kwenye hiyo neema, atakupeleka mwenyewe. Eti wanashangilia kwa sababu umemezwa. Woya, wanajidanganya. Hatumezeki, hatulikiki. Mimi sio chakula, mimi sio mboga yao. Hata kama wataandaa sadaka, wewe hazitolewi hizo. Ngoja nikwambie, listen. Kuna wakati shetani anajitahidi kukuwahi mahali, anaenda kwa waganga, anasubutu kusema sasa nyie waganga piteni kila njia panda, wekeni madamu, wekeni manini, chinjeni kila kitu, huyu mtu asitoboe. Sikiliza, mbingu zinasema kwa sababu huyu ni mteule, ni uzao mtakatifu, mtu wa miliki ya Mungu. Nyie mnaosema mnaziba njia, sasa nakuja na ngurumo ya moto, nafungua njia zingine 7 ili apite kama mfalme, na nyie ndio mumtangaze. Haleluya! Matokeo ya kumjua Mungu sio kuwa watu wale wale kila siku.
Tunabadilishwa na neema ya kumjua Mungu kila siku. Ulivyoniona leo si kama nilivyokuwa jana, tafadhali. Ulivyoniona leo si kama nitakavyokuwa mtondogoo, tafadhali. Ninavyoomba leo na kulia si kwamba nitaomba kukulia siku zote. Kesho utaona kakicheko kanakuja, maana ninanyonyesha. Haleluya! Kuna mtu mmoja alijidanganya akasema huyu Hana ni wakuliaga miaka yote. Unasema pastor, unazungumza kitu gani? Ngoja nikwambie. Penina akakaa kwenye nyumba ya Elikana akajimilikisha, akawa anatazama TV, anatazama linini, anaserebuka, anaimba na zile nyimbo za kwenye kanga utajiju na nini na kadhalika. Hana naye anasema okay, tutajua tu wakati ukifika nani atajiju na nani atajijua. Sasa hapo wamekwenda siku moja. Sasa Hana akasema hivi, mimi si ni Myahudi, mimi si ni mwana wa Mungu, ngoja niende kwenye lebo iliyoko kwenye kichwa changu. Hapo ulipo Mungu ameshakulebo jina lako. Hapo ulipo tayari picha ya wewe ni nani ipo. Unaambia pastor, naijuaje? Damu ya Yesu ilipomwagika msalabani ilisema ilifuta kila kitu. Na ilipofuta manake ni kwamba huwezi kufuta kitu bila kuandika. Yesu alichofanya msalabani alifuta majina mabaya akaandika majina mapya. Maana kama mimi nilikuwa ni jambazi, Yesu amefuta ujambazi, anasema hili ni jamani, ni mtu lizuri sana, liaminini, come on. Sasa ndivyo ilivyokuwa kwa Hana. Alipokaa kwa Penina, Penina anaendelea kusugua gaga na anaweka vikao na wanawake wenzake, akasema nakimbilia nyumbani mwa Bwana. Alipoenda that day, Mungu akasema sasa futa machozi, zamu ya kucheka inafika, na yule aliyekuwa anasema anasaga kila kitu kwako anakupisha. Ngoja nikwambie, mtu anayemjua Mungu, anayemwelewa Mungu, kila jambo la ufalme wa giza linafika wakati linampisha lenyewe. Hawajaelewa hicho kitu. Upinzani wowote unaondoka kwa sababu, si kwa sababu unaomba sana, unaondoka kwa sababu you know God, unamjua Mungu. Kuna wakati Mungu anaendaga mwenyewe kazini, anashughulika na adui, wewe haupo kazini. Bwana asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa mahesabu, come on. Wale wote waliosimama wakasema huyu lazima tumzike, wanashangaa huzikwi na bado unaishi. Mordekai akalazimika kutangazwa kwa gharama za ikulu. Yeye hakupeleka application ya kuheshimiwa. Listen to me. Kuna wakati usiwadai watu heshima yako. Usifanye hiyo kitu. Usiwaambie nataka uniheshimu. Ngoja niwaambie, acha matokeo ya wadai wao heshima na wakupe. Huniheshimu, matokeo yanakushughulisha kunitafuta. Uheshimu huduma yangu, matokeo ya hii huduma yatakwambia come on, kuna jamaa anatakiwa kuheshimika. Unasema pastor, mbona unatudanganya? Listen, Suleiman alipopata hekima, unaelewa vizuri, wakati Mungu amempa hekima, ulimwengu wote ulimtafuta yeye. Yaani kila mtu aliyesikia habari za Suleiman alienda kujipendekeza kwa Suleiman. Listen, kuna wakati hutaki kuambia watu wewe ni nani, ila matokeo ya kumjua kwako Mungu yawashughulishe watu kuanza kusema huyu ni nani. Hawajaelewa. Sikiliza, Daudi anakwenda vitani kupambana na Goliati. Yule Sauli alimwaona kama kijana tu. Soma Samuel wa kwanza utaiona 31. Biblia inasema so Sauli alipomwona akasema, sasa ka kijana kekundu tu haka katatusaidia nini haka? Ka kijana kenywe kafupi, ka kijana kenywe kachanga, nimejaribu kukavalisha mavazi ya kijeshi kameshindwa kuyakamata. Nini kalicho nacho kingine zaidi ya ujana? Listen, baada ya kusema yale maneno, Biblia inasema Daudi alipokwenda vitani, sio yeye tena aliyewaambia mimi ni mtu wa makumi elfu, mimi ni mtu wa elfu zake. Wao wenyewe walitunga wimbo wakasema, Daudi kafanya nini? Si unanielewa vizuri? Wimbo wako usijiimbie wewe wimbo, acha watu waimbe wimbo wako. Mambo ya kusema mimi ni big star ni nani, tupa kule. Watu wana wimbo wako. Watu watasema huyu dada ni mkarimu, huo ndio wimbo wako. Watu watasema huyu dada ni mwimbaji. Ila jamani, wakati mwingine okay, ngoja niseme na hii naisikia. Kuna majitu hata ungefanya vizuri namna gani, yanawekaga tu hivi kazipu, yanajidai kama hayaonagi. Mimi majitu hivyo nayachukiaga. Wamegoma. Sikiliza mtu wa Mungu, mimi ni mchungaji ambaye hata kabla sijawa mchungaji najua ku appreciate vitu vizuri. Sasa kuna watu wamo kwenye haya makanisa hasa ya kilokole, hata ungefanyaje yanaweka kazi papa vi kama ya kuona. Sasa watu wa hivyo, ngoja niwaambie leo, wengi wao huwa hawafanikiwi. Huo ndio ujumbe naokuambia. Ukifunga kinywa kwa matendo mema ya mtu wa Mungu yanayotokea kwenye madhabahu kajidai huyaoni, Mungu naye anaweka upofu kwa watu wanaokutazama wewe. That hiyo ni clear. Usizani eti nimemnyamazia tu, sasa nikimsema sana si watu wataamini amefanya vizuri. Sasa kuna zamu yako, watu watanyamaza tena. Jifunze ku appreciate. Amefanya vizuri, mwambie. Kafanya vibaya, mkosoe na mwambie nenda hivi. Of course ndio maisha yangu mimi pia. Mimi bwana, ukikosea I will tell you. Nitakwambia mtu wa Mungu hapa hapana. Ukinichukia is up to you. Sasa kuna watu tuko ndani ya Kristo tuna roho ya korosho kama Haman. Watu wamemuokoa mfalme, watu wameficha mafaili. Hawataki yasomwe. Sasa nataka nikwambie, saa ikifika mwenye mafaili ndio atasoma. Oh, come on. Na mwenye mafaili akisoma hiyo saa, wewe ndio utakayeshughulika kuyaandikia. Kama ni cheki utaandika, kama ni kupandisha utapandisha, kama ni kutangaza utatangaza. Ogopa sana mwenye mafaili akiwa kazini. Akiwa kazini upendi ama unapenda, yeye atakushurutisha tu. Maana ndio mwenye mafaili. Ndio maana anasema hata kama utasema wewe ni jangili wa kutenda ubaya, anashughulikaga na majangili. Jangili wa kwanza kushughulika naye alikuwa anaitwa Sauli, ambaye alikuja kuwa Paulo. Alikuwa jangili anayeua kanisa, akawa tishio. Yesu akasema majangili ya namna hii ninayataka. Sasa akashughulika na jangili, likawa linahubiri Injili. Majangili ya kila namna yatashughulikiwa na Bwana kwa watu wanaomjua Mungu. Hata kama wewe ni jangili la uongo, acha Yesu ashughulike. Wewe unajidai ni kajangili kaumbea, sisi hatuwezi kukubadilisha. Yesu atashughulika na wewe mchana kweupe. Sema saka akanijui, kwa sababu anayemjua Mungu, kwana anawezaje kusema uongo kila siku saa 2 ameteta, amejisahaulisha saa 8 kwenye kikao cha uongo wa pili, hajalala saa 1 kamili. Shosti, na good news. Yaani anafanya uongo kama dozi ya malaria. Huwezi kumjua Mungu kawa na hiyo dozi. Ila nataka nikwambie leo, kwa sababu unafanya hicho kitu katikati yetu sisi tunamjua Mungu, Mungu atashughulika na wewe kutokea kwenye engo ya Sauli ambaye alikutana na Bwana akiwa barabarani. Kuna siku utakuwa unapeleka kauongo mara kwa chaka mtama, Mungu anashughulika na wewe pale pale, kauongo utakatapika tu. Niliwahi kuambia, niliwahi kusema hapa, kuna ngoma zinakuja kutudondokeaga hapa, afu mtaanza kushangaa imeanzaje upya. Mungu alikuwa kwenye timing tu. Surprise za kiroho. Eti wewe ni jangili wa kichawi, unajuaga kuroga mpaka wachungaji akina Pastor Shadrack. Nataka nikwambie leo haujafanikiwa.
Ili mradi Shadrach na Sentozi na Nabii Dani wanamjua Mungu na wanamtumikia Mungu wa kweli, kuna siku utapigwa mweleka na utataja matunguli yote na hakika tutakusahau.
Kama walisahaulika kina Simoni mchawi, sembuse wewe ambaye hujui hata kutoa sadaka ya kuua. Wakikuomba sadaka unaenda kuomba watoto wa mjomba wako, wakwako wakikugusa utaki. Tutadili na wewe na madhabahu itadili na wewe. Unajua, listen, hakuna mahali Mungu anakaa kimya miaka yote akigusiwa watu wanaomjua. Hawajaelewa. Hakuna mahali Mungu yuko kwenye level ya kuvumilia kama ukigusa watu wanaomjua. Nikupe ushahidi wa mara mbili. Sikiliza, Biblia inasema Mungu akamtokea Musa akasema, nimesikia kilio cha wana wangu Israeli kutokea kwa Farao, kinapiga kelele kwenye masikio yangu. Maana uvumilivu umefika mwisho. Kuna wakati Mungu uvumilivu wako unakaa mwisho. Anasema sasa hii ni over. Nataka nishughulike na mtaabishaji wa madhabahu ya Gilgal.
Ikifika hiyo mpendwa, tutakuokota tu. Kwani Farao si walimuokota? Na watoto wake si waliokota asubuhi wamekufa wote? Hiyo umesema, wasema Pastor Shede huko umesema ya Agano la Kale. Sikiliza. Ya Agano Jipya sasa. Petro akakamatwa na mtu anaitwa Herode. Alikuwa sio mtu wa kwanza. Alikamatwa wa kwanza akakatwa nini? Kichwa. Afu ni jamaa ile likasema, na wakataga kichwa. Na wakataga kichwa. Leteni tena tukate kichwa kwenye Pasaka hii. Wa huyu kama wakamkamata Petro. Sikiliza. Mungu alivyoona kanisa linataabishwa, na kwa sababu kanisa linamjua Mungu, na kwa sababu Petro anamjua Mungu, akasema mimi mwenyewe naenda kupigana. Mungu anapigana kwa ajili ya watu wanaomjua. Full stop. Alishuka. Cha kwanza hakuanza kushughulika na adui. Unajua mimi Mungu nampenda. Ngoja nikupe hiyo. Mungu anaposhuka haanzi na adui kwanza, anaanza na wewe kwanza. Anakutoa kwenye kakesi, alafu anakuambia mwanangu shuhudia ngoma sasa naicheza. Watu hawajaelewa hiyo. Yaani unajua Mungu wetu Bwana, aya. Yaani Mungu mjanja ni mtu wa sanaa. Kama kuna mahali kuna vita, Mungu haanzi kupiga mabomu na wewe ukiwemo. Achomoka kwanza. Pa! Ni kama nadhani Israeli wameiga huo utamaduni wa kiroho. Israeli hawezi kwenda kupiga mahali Israeli zake wapo. Anatuma kwanza watu wanaopeleleza, akijua kuna Israeli kwenye hii nchi, anawatoa wote taratibu, mchakato wa kuwatoa anaanza nao. Wakishamalizika anaambia kaeni nje ya ofisi mshuhudie navyo kapiga aka ka nchi. Unashangaa amekuja na madege yake ameteketeza ka nchi kazima. Na Mungu ndio yuko hivyo, sanaa yake hivyo. Kwa Herode alipojinua, Mungu akasema sanaa ya kukupiga ninayo. Akaanza akashughulika na Petro, katuma malaika chapu kidogo, akamwamsha, kafungua mageti hivi, akamrudisha kanisani, endeleeni kumshangilia Bwana. Na akasema narudi sasa kwa Herode. Akatuma chango. Herode story kabaki hivyo, hayupo tena. Kwa hiyo kuna wakati ukiwa kwenye vita usizani uko peke yako. Yuko Bwana ambaye atasema Lydia, kaa pembeni nishughulike mwenyewe. Sanaa ya Mungu mimi naipenda. Kwa sababu ni sisi, unajua kuna wakati watu wao wanadhani Mungu ana formula moja ya kutenda na kujibu. Ndio maana nimekwambia yale mambo matano. Si unanielewa vizuri? Wewe ni mwakilishi wa ufalme wa Mungu. Mahali popote unapokuwa, maana una present ile mamlaka ya kimungu. Sasa kama una present mamlaka ya kifalme, akija mwenyewe anasema hii mamlaka naiweka pembeni, nashughulika mwenyewe. Ngoja nikwambie, huwa nafurahia sana andiko moja ile maandiko ya Hezekia ninapoendelea. Kuna kajamaa kamoja kalikuwa kabaya sana na kababe. Wewe unadhani Herode alikuwa ni mbabe? Yeye alikuwa anatuma maskari kukamata watu. Unakamatwa, unachinjwa hivyo. Sasa kuna kajamaa kamoja kalikuwa kafalme. Kalikuwa kabaya, kanaamini mizimu kuliko kitu chochote. Soma kile kitabu cha Hezekia. Kakamandikia mtu wa Mungu mfalme Hezekia. Kakamwambia, sasa wewe listen, mimi ni giant. Hiyo ni waraka kanamwandikia. Sikiliza vizuri. Kakamwambia hivi, usizane hako kamungu kako nako kategemea katakusaidia. Nitakutandika na hako kamungu akatakuja kukutetea.
Huu ni waraka umeandikwa. Halafu kakasema, kama waamini nakupa ushahidi, nimempiga mfalme fulani akiwa kwenye madhabahu yake. Si ndio? Kanamuuliza hao maswali ili aseme ndio. Kakamwambia, na yule wa kusini nimempiga na nikamnyang'anya watu na ufalme. Sasa zamu yako ninakupiga na wewe. Na anasema nitakupiga kama kajitu kadogo. Anaandikiwa hivyo. Jamaa alivyosoma ule ujumbe, I like it. Na wakati ameletewa, aliletewa na akida wake wa jeshi. Hebu usome, akida anasoma huko anatetemeka, kwa sababu anamjua yule mfalme wa Ashuru ni mbaya kuliko unavyoweza kuta. Akituma mamizimu yake, oya, yanakugaragaza kama hauonekani hivi. Sasa kila giant awe kwenye mtaa awe ni mchawi, ni zamu yake kupigika. Ili mradi iko nembo ya Kristo kwenye mtaa wako, wao wataanguka na wewe utasalia, kwa jina la Bwana majeshi yale haya. Mtaani kwako iseme nembo, hapa yuko anayemjua Mungu, hapa yupo anayelitia jina la Bwana, hapa yupo mwombaji, hapa yupo mtoaji, hapa yuko mwimbaji. Wakitajiwa hayo majina, mara ghafla kila aliye na nguvu anaanza kuanguka. Ndio maana kumjua Mungu. Utanilogea watoto wangu mpaka lini mimi namjua Mungu? Kuna siku nilikasirika, nilitoka kwenye maombi hapo Mbwiru. Wachawi pale kwangu pale kuna baadhi wanapajua. Wakati nahamia pale mwanangu, kulikuwa kuna mkiki mkiki kweli wa wachawi mwanangu. Unapoteza mtoto unamuona hivi pale Kiseke pale. Wale waliofika wanajua ninachokizungumza. Siku moja nikaenda kwenye maombi ya siku tatu. Ona kitu cha ajabu kilichotokea nyumbani kwangu. Nimetoka kwenye maombi saa 10 alfajiri na nimemaliza siku ya tatu. Nafika nafungua geti nyumbani. Naingia, nilikuwa nimeweka koti langu, nimechoka, naenda kulala chumbani. Ile mama ananipokea. Ona kitu kilichotokea cha ajabu. Ila wakati anakuja kunipokea, amechukua koti afu mimi nimetangulia, akaona damu iko kwenye floor ya pale sebuleni kwangu, damu kabisa mbichi. Mama akaja chumbani haraka haraka ananiambia, kuna kitu umejikata nacho? Mbona unavuja damu? Nikamwambia damu? Maana mimi niko salama, hakuna kitu nikata, hayo majiwe ya bulu hajanikata. Kuna damu inavuja. Kagua nguo zote, mimi sina damu. Lakini wakati ananipokea damu, nikarudi. Nilivyorudi kweli damu niliikuta. Wala sio masiara. Kitu lili. Na hapo nimetoka mlimani siku ya ngapi? Achana na hawa wajinga wajinga hawa, yaani hawa. Mtu wa Mungu, nilipiga mahesabu, yaani siku tatu ndio nafanya kama mchezo ka hivi. Kavu. Halafu mtu anachinja kwenye sebule yangu. Nilikasirikaga sana ile siku. Niliomba pale nikasema hivi, Mungu ndio nakubali tuchezewe hivi. Ile nimemaliza kuomba, nimefunika macho, kufungua macho ya damu tena haipo. Pakavu kama unavyoona kwenye kigae hivi. Hakuna tena hata maji maji. Nini nataka kuambia? Shetani anajua wewe unamwakilisha Mungu. Ila anachotaka kujua wewe unamjua Mungu uliye naye. Shetani anajua ni kweli unamtumikia Mungu, lakini anachotaka kuthibitisha wewe unamjua unayemtumikia. Sasa zamu imefika, tutatoka kwenye madhabahu napokwenda kumalizia kama alivyotoka Eliya. Eliya akamwambia Baali, namjua ninayemtumikia, namwelewa Masihi wa Bwana, namwelewa Mungu wa mbingu, aliyeniita namjua, ninayemwombaga namjua, ninayemtolea sadaka namjua, ninayempa watoto wangu namjua, aliyenipa huyu mme namjua, aliyenipa huyu mke namjua, hata hawa watoto ni zawadi yake. Sasa basi ijulikane leo. Eliya akamwambia, kama Mungu hatashuka akafanya kitu, basi hakuniita. Tunaomjua Mungu tumebeba hiyo sauti ya Eliya.
Tunaomjua Mungu tumebeba mamlaka aliyoikuwa ameibeba Elia. Kwa sababu anasema kwenye Petro, nyie ni wawakilishi wa Mungu, ni miungu midogo huko duniani, mmebeba mamlaka zote. Sasa na ijulikane, kwa sababu tunamjua Mungu, ufalme wa giza ujue tunamjua Bwana. Hatutalitaja jina la Bwana bure. Hatutalitaja jina la Masia likapotea kama upepo. Ni lazima lifanye kitu. Hilo jina lazima lifanye kitu kwenye hiyo huduma yako. Hilo jina unalolijua lazima libadilishe maisha yako. Huwezi kuwa na jina kama la Yesu then ukabaki kwenye kulia. Huwezi kulijua jina la Yesu then ukabaki kwenye matatizo. Leo lazima tuhakikishe tunaye mwamba, hata kama tunayepambana naye ni zaidi ya Baali, bado anaweza kuangamia na kupotea mbele yetu, na jina la Bwana likatukuzwa. Maana amesema kwenye Efeso, ametukirimia jina lipitalo majina yote, na hilo jina likitajwa mahali kila kitu kinaelewa, kwa sababu unalijua jina la Yesu. Acha mazingira yakaelewe, acha biashara ikaelewe, huduma yako ieleweke, oh, utoaji wako ueleweke, sadaka zako zikumbukwe, maisha yako yakumbukwe, utumishi wako ukumbukwe. Oh, come on, hata hayo maombi uliyoomba Mama Sentozi, acha jina la Yesu likavuta kutokea kwenye hazina ya baba yako, ili wakajue wewe ni yule uliyeitwa na Bwana. Come on. Hallelujah. Hayo ndiyo matokeo ya kumjua Bwana. Hatujaja kumjua Bwana ili tuwe wanyonge.
Na ndio maana sikiliza, mimi nakataga sana kunidogosha. Ukinidogosha mimi tunaanza kupambana. Unanidogoshaje wakati nimembeba aliye mkuu? Unasema sasa Pastor Sheila kunaanza kujivuna. Elia alimwambia Baali ijulikane leo. Kwani ni mimi wa kwanza kwanza kutamba? Si Elia lilitamba. Watumishi vijana mnatamba sana, acha tutambe. Elia alitamba. Ndio maana mimi nikiwa nakemea pepo nawaambia, oya, namjua ninayemtumikia, wewe ni kinyago, toka. Ila kama humjui watakulaza njia panda mwanangu. Usisubutu kucheza na huyu jamaa ninayemsema hapa. Kama humjui analazaga watu njia panda. Mimi nishawahi kushuhudia. Nishawahi kushuhudia, ndio maana wasifuletagi kama mchezo. Shetani si kwamba hana nguvu, ana nguvu ila anazidiwa tu na jina la Yesu. Na kwa nini anazidiwa? Yesu alifanya knockout. Wale ambao mnaangaliaga ngumi, lile pigo la knockout ile. Yesu aliposhuka kuzimu alimpiga dude limoja, akampiga la shavu, akamwambia tupa funguo. Yesu akasema ninazo, tupa tena. Akapigwa ya tatu, akaichukua. Ile amerusha tu, Yesu akazichukua akasema kuanzia leo utakuwa mdogo. Maanake kwa nini nakwambia ni knockout ile? Wale wanaotazama ngumi, ukishapigwa knockout hurudi tena kufanya raundi nyingine. Wanakuambia huyu huna uwezo wa kupambana. Maanake shetani aliambiwa na Yesu, hauna mamlaka kupambana na kanisa, tumesha kutandika knockout. Kuna wakati shetani anakuvizia aone kama una hiyo ngumi ya knockout. Sasa ukianza kujirizia kama kabondia kana kujifunza, anakushona nyingi. Sema pastor, unazungumza kitu gani? Nimalizie hii kitu. Nazungumza kitu gani? Ngoja nikwambie. Kabla hujaja hapa ibadani, shetani alijua una mpango wa kuja ibadani. Sasa yeye anachofanya, anafanya timing. Yesu akiwa anakwenda kwenye mji mmoja, akakutana na Mgerasi akiwa na mapepo. Kabla hajakabilia mapepo, yakamwambia tunajua wewe ni mwana wa Mungu. Je, umekuja kututesa? Yaani yanajiwahi ili Yesu abageni. Yesu sio mtu wa kubageni kwenye kazi yake. Na wewe sio mtu wa bageni ni kwenye ufalme. Ukiingia kwenye maombi ya kupiga twanga. Kuna watu mnaombaga maombi ya rejareja. Wewe ukiingia piga kabisa, yani usisaze. Mungu amekupatia fursa ya jina lake, litumie sawa sawa. Wanaomjua Mungu, watakuwa kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Yesu akamwambia Petro, simama mahali ulipo. Simama, simama, simama napomalizia kwa zile dakika. Yesu akamwambia Petro, akamwambia Petro, ndio, Wanipenda? Akasema ndio. Lisha kondoo wangu, chunga kondoo wangu. Lakini mwisho nalipenda lile neno la Yesu akasema, juu yako Petro, maana juu ya mwamba nitalijenga kanisa. Silijengi kanisa kwa sababu unaitwa Petro, nalijenga kanisa kwa sababu unanijua. Na kwa sababu unanijua, malango ya kuzimu hayatalishinda. Wale wanaojua jina la Yesu na kuliamini, hakuna mlango wa adui unapita na ukashinda kwa jina la Yesu. Leo kazi ni moja tu, ni kumwambia Yesu nakujua, na kwa sababu nakujua nataka matokeo ya kukujua. Sasa wewe utajua matokeo na wewe utafuta kumjua Mungu ni yapi, utajua mwenyewe. Kama unataka matokeo ya uponyaji ni hapa hapa, no bargaining. Hapa. Waimbaji, tuimbe kaimba kafupi tu, afu tukaombe, afu tukaombe, afu tukaombe.
Ukiwa na tafakari jambo gani lilikuwa limekufunga kwa muda mrefu, Yesu anakata hilo jambo sasa. Anakata hizo kamba za hivyo vifungo sahihi. Yes. Kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako kwa Bwana. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila mamlaka iliyofunga watu hawa, nguvu za vifungo na kamba za mauti na uharibifu, yes, naachilia moto na upanga wa Kristo wenye kukata kila eneo la miguu, mikono pia, ndiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, moto unapita, nguvu ya moto inapita, moto unaramba kila sadaka ya giza juu ya maisha yako mchana huu, katika jina la Yesu aliye hai. Lako satayapa, rako satayapa, rapo satayama, yaka kakaseki, iwe kwako kama ilivyo kwako Mordekai, kwa sababu unamjua Mungu. Kisiwako kifungo tena kinachofunga hiyo biashara yako, kinachofunga hiyo huduma yako, kinachoonea watoto wako, kinachoonea ndoa yako, kinachosababisha machozi, kinachosababisha kilio, katika jina la Yesu wa Nazareti.